Mimi hapa jina langu ni Dr. Yusuf Ngenya, ni mkurugenzi mkuu wa TBS. Kuhusu swala la wajasiriamali, kuna bidhaa ambazo ni lazima zipimwe au zipate cheti cha TBS. Ni bidhaa zote za kula, bidhaa ambazo zinahusikana na zinaweza kuleta madhara katika matumizi ya mwanadamu, na bidhaa ambazo zinaweza kuleta madhara ya mazingira. So bidhaa hizo za aina tatu hizo ni lazima zipate udhibiti kutoka TBS. Swala la wajasiriamali mmesema ambao wako wengi bidhaa zao hazijathibitishwa. Tunalitambua hilo, na kwa kulitambua hilo sisi TBS tumeingia makubaliano na SIDO kwamba msindikaji yote, tukizungumzia SIDO tunazungumzia wale wajasiriamali wadogo wadogo na wakati, kama ana bidhaa yake ambayo haijathibitishwa na TBS, basi TBS tunafanya hiyo kazi ya kuithibitisha kwa gharama zetu au kwa gharama za serikali. Kwa maana nyingine, kwa huyo mjasiriamali itakuwa ni free. Taratibu zake sasa, taratibu zake ni kwamba huyo mjasiriamali ambaye ana bidhaa yake haijapata udhibiti wa TBS na inaingia katika kundi la lazima, itabidi apitie TBS, apitie SIDO. Akitoka SIDO anakuja TBS na barua ya kutoka SIDO kutufahamisha kwamba yeye ni mfanyabiashara au mjasiriamali, kapitia SIDO na anatambulika na SIDO. Kwa akija na barua ile, SIDO ataandika barua kumintroduce kwetu sisi. Akija na barua ile, sisi tunamfanyia vipimo free of charge, kwa maana kwa upande wake, lakini of course tunalipia au serikali inalipia kupitia kwetu, tunalipia, tunamfanyia hiyo kazi bure na tutampa cheti cha udhibiti kwa muda wa miaka mitatu mfululizo, kila mwaka, lakini inabidi aje tu au tutaingia kuipima tena. Baada ya miaka mitatu ndo ataanza kulipa kidogodogo zile gharama. Kwanza tunaanzia na pasenti 25 ya thamani ya ile kazi tuliyoifanya mwaka huu. Unaofuata tunaongeza kidogo pasenti 50, pasenti 75 mpaka baada, kwa maana hiyo itakuwa labda kwenye miaka 5, 6, 7 ya bidhaa yake kwa sokoni ndo anaanza kulipa zile gharama full. Kwa hiyo tumeweka hiyo utaratibu ili kuwakaribisha wajasiriamali waweze kuthibitishiwa bidhaa zao bila gharama na bila usumbufu. Na siku hizi pia tumefanya masuala yanakuwa rahisi sana. Bidhaa ikiingia pale kwetu kwenye maabara, sio zaidi ya mwezi mmoja atakuwa akishapata majibu yake kwamba inafaa au kama haifai. Na pia kama haifai, tunamwelekeza vizuri, kumpa elimu kwamba afanye nini ili bidhaa yake iweze kupata udhibiti. Siku hizi TBS tumebadilika, tunashughulika na wateja wetu ambao ni wajasiriamali na waingizaji kwa katika sura ya kibinadamu zaidi, sio kama ile ya zamani ya kipolisi. Kwa maana hiyo tunawakaribisha waingizaji wa bidhaa na wasindikaji katika hali ya kiurafiki zaidi kuliko hali ya inaonekana ya msuguano, ile haipo siku hizi.